Moja ya mambo magumu sana yanayowasumbua watu wengi ni swala la kujua vipaji vyao, swala la kujua wana nini ndani yao. Watu wengi wanatamani watambue vipaji vyao, lakini imekuwa ni changamoto kubwa, hawaelewi. Na kipaji manake ni ile thamani yako ya ndani ambayo Mungu amekupa ili kurahisishia katika kufanya mambo yako mbalimbali. Sasa leo nataka nishiriki na wewe mambo manne ya msingi ambayo yatakusaidia kutambua wewe una kipaji gani ndani yako. Swala la kwanza ni kuangalia unapenda kitu gani. Katika maisha kuna kitu ambacho unakipenda kukifanya, kitu ambacho uko tayari kukifanya kwa muda mrefu, yaani unajikuta hata kama ni kuru umejisahau ili uweze kufanya hicho kitu. Hicho kitu unatakiwa kukiangalia vizuri kwa jicho la pili, kwa sababu huko uwezekano wa kwamba kipaji chako kiko hiyo sehemu, kwa sababu Mungu alipokupa kipaji aliambatanisha na shauku ya kukipenda hicho kipaji chako. Kwa hiyo angalia katika mambo unayoyafanya, ni jambo gani unalipenda zaidi kulifanya linalokupotezea muda na uhangaike kulifanya. Lakini jambo la pili ambalo litakusaidia kugundua una nini ndani yako au una kipaji gani ni swala la kuangalia nini unakifanya vizuri zaidi. Wazungu wanasema what you do the best. Manake ni nini ukifanya unafanya vizuri. Kuna mambo mengi unaweza ukawa unafanya. Inawezekana unacheza mpira, inawezekana unaandika vitabu, inawezekana wewe ni mwimbaji unacheza, vyovyote vile. Lakini katika hayo mambo unayoyafanya kuna jambo ambalo ukifanya unafanya vizuri zaidi kuliko mambo mengine na hutumii nguvu. Unafanya, unaona unafanya kawaida, lakini kila mtu anasema isi umefanya kazi kubwa sana. Katika jambo hilo weka vizuri jicho lako, upo uwezekano mkubwa kuna kipaji sehemu hiyo. Lakini swala la tatu ambalo litakusaidia zaidi kugundua una nini ndani yako ni swali hili. Jiulize kama pesa isingekuwa tatizo, yaani ungekuwa na pesa ya kununua chochote unachotaka. Kama unahitaji nyumba nzuri, ungekuwa na pesa ya kununua nyumba nzuri. Kama unahitaji pengine kuwa na mashamba na kila kitu unachohitaji, ungekuwa na uwezo wa kukinunua. Je, ungefanya kazi gani? Jibu la uaminifu kwenye hili swali linaweza kukuongoza kujua unapenda nini, na hicho unachokipenda maana itakuwa ni sababu ya wewe kuamini kwamba ni kipaji chako na una haki, unatakiwa kufanya nguvu zako au kuweka nguvu zako sehemu hiyo, kwa sababu inaweza ikakusaidia zaidi. Na swala la nne linaloweza kukusaidia kugundua kipaji chako ni kutafuta udhibitisho kutoka kwa watu wengine au kuwauliza watu wengine. Waulize watu unaweza kitu gani. Ikiwezekana tafuta watu ambao wamekujua tangu kukua kwako mpaka kufikia hapo ulipo. Halafu waulize waaminifu kwamba hivi mimi ni huwa nafanya kitu gani nakifanya vizuri zaidi. Watakacho kujibu hawa watu, upo uwezekano mkubwa kabisa kwamba kipaji chako kiko eneo hili. Kumbuka kipaji chako ni njia ambayo Mungu amekupa ili iweze kukurahisishia katika kazi zako kwenye maisha. Mungu amekuumba akakuambatanisha na kipaji ili kikufanye kufanya kazi zako kwa ulaini na wepesi zaidi kuliko ambavyo utahangaika kufanya kazi ambayo sio ya kipaji chako. Na uelewe ya kwamba kila binadamu aliyeumbwa na Mungu ana kipaji ndani yake. Kwa hiyo kabla hujasema mbele za watu kwamba mimi sina kipaji chochote, anza kwanza kuambia mimi sijaumbwa na Mungu. Kama una uhakika huwezi kulisema hilo, basi amini una kipaji ndani yako. Swala ni namna ya kukigundua. Ukizingatia hayo mambo manne niliyoyasema, naamini baada ya siku chache tutakutana afu utaniambia kipaji chako umekifahamu. Naitwa Mwalimu Joseph Hoja kutoka Thamani ya Kijana. Naamini na wewe upo uwezekano kuna kitu kingine ambacho unakifahamu kinaweza kumsaidia mtu kugundua kipaji chako. Basi usisite kuniandikia hapo chini kwenye comments, lakini pia usisite kulike na subscribe channel yetu ili video zingine zinazokuja tukiweka uwe wa kwanza kuziona. Panapo majaliwa, Mungu akipenda na Mungu akubariki sana.